Ya kwanza ilikuwa kiatu ikakuja ikapatikana. Changamoto ya pili ikakuwa nguo zikakuja zikapatikana. Sasa unajua sasa hii nguo si made in Kenya, ni made in Dubai.
Radio Citizen.
Radio number one.
Kumanage Goliath kabla hata hujaanza kufanya naye kazi rasmi, ukamtafutia deal, alafu ulipomfuata ikawaje?
Yes. Yes. Yeah. Siku ya kwanza kupatana sikumbuki ilikuwa lini. Ilikuwa wapi? Tulipatana wapi?
Tulipatana kwa Bolo tukaenda kupima suti.
Oh, so siku ya kwanza kupatana naye nilikuwa nimeorganize aundiwe nguo na Bolo Bespoke.
Aha.
So tulipatana siku ya kwanza ambayo ameenda kufanyiwa transformation.
Aha.
Yes.
Aha, hapo ndio mkaongea akaingia.
Hapo ndo tukaongea, nikamwambia kazi yangu ambayo nafanya na nikamwambia nita manage by force tu, apende asipende.
Okay, so chukue nafasi bro kuweza kujitambulisha kwa msikilizaji. Kwanza majina rasmi ambayo ulipewa na wazazi wako.
Mi kwanza nishukuru kwanza kufika hapa. Alafu majina zangu rasmi ni Bradley Marongo.
Alafu ghafla tu wakati wa maandamano likazaliwa jina la
Gen Z Goliath. Gen Z Goliath. Gen Z Goliath.
Sawa, Goliath is still okay.
ulipewa ama wewe mwenyewe ndio
Hiyo nilipewa kwa maandamano ya Raila. Yes. Kwa hiyo siku nilikuwa natoka town, tulikuwa nakuja Kangemi na best yangu anaitwa Mose. Kufika hapo Afya Center maandamano imeshika kabisa. Na si hata tuko shughuli yetu tunaenda nyumbani.
Oh, hauko kwa maandamano?
Hapo mara ya kwanza tulikuwa shughuli zetu tunaenda home. Wakasema leo Raila ameleta Mjaluo kutoka Kisumu. Wakaulizana na huyu makarau atatoboa huyu kweli? Si hatukushughulika, tukaenda home. Sasa ndo tukaenda home tukachange tukarudi maandamano sasa vizuri.
Ah.
Oh.
Tukasumbua tukasumbua kuna tukaanza kutrend.
I see. So unajua kulingana tu na umbo lako, kwanza umbo lako ni baraka.
Mm-hmm.
Shukuru Mungu bro kwa ajili ya umbo lako, kwa sababu Mwenyezi Mungu amekuumba tofauti.
No.
Hicho ni kitu kikubwa sana ambacho unafaa ushukuru kila siku ukiamka na ukienda kulala.
True story.
Unajua? Lakini kutokana na hili umbo lako, wewe unakumbana na pingamizi, mabao sana kuzuia ama wewe ndio unawasukuma pembeni.
Mabaunza kama tukienda mimi, Trevor na Mzae. Hawa ndio kama kwa gate mmesumbuliwa. Wamesumbuliwa kwa gate hapa. Sasa mimi kuingia tu kesi baadaye.
Lakini wewe unapita kama unapita nao.
Kesi baadaye.
Kesi baadaye.
Nitapita, unajua sasa tuko na haraka, huyu atarudi control baadaye.
Oh.
Trevor ata control baadaye.
Eh.
Ushaijipata kwenye mikono ya polisi?
Mimi. Kitu ya kwanza mimi sikuangi mchokozi, but ukinichokoza lakini sijaipatikana kwa mikono ya polisi.
Haujai kamatwa na polisi kwa kitu yoyote?
Hata tangu zaliwe sijawahi.
Oh.
Good thing.
Kabisa, yani hujajipata kwenye makosa kumaanisha kwamba wewe ni mtu ambaye una
Unafuata sheria.
Sijaishikwa.
Okay. That's amazing, Don.
Unajua kweli pale amepita. Pale amepita.
Okay, yes, Citizen.
Hata wanamtafuta alafu unajua hawezi jificha. Hawezi jificha.
Unaona yule?
Unajua wanasema mahali penye ndovu inapita, ndovu hutengenezea watu wengine barabara.
Barabara.
Ndovu ikipita kila mtu anaweza pita. Unaona? So alishaenda.
Alishaenda wewe.
So hiyo ni barabara sisi tunapita.
Alishaenda. Ndio yule.
So nadhani vile umesema ni kazi ya Mungu kwa sababu Bradley saa zingine yani anakulia umbo lake. Unaona kuna watu ambao wana umbo hata wengine sijui lakini wakulia umbo lake. Anakulia kitu ambao Mungu alimpatia.
Okay.
So nadhani hiyo ni kitu kubwa sana vile umemwambia anafaa kushukuru Mungu sana kwa sababu si rahisi.
Aha. Si rahisi.
Lakini pia ukumbuke ni vile amepakejiwa. Kwa sababu si ati yeye is the tallest man in Kenya.
Na Trevor.
That's true.
Kuna wengi warefu.
Hawajajitokeza.
Hata wakijitokeza ni ngumu, ni vile
Trevor amempackage.
Packaging.
umepakejiwa, yes, na discipline.
Eh. That's what I wanted to talk about. Discipline. That is what matters most.
Discipline most.
It does not matter how good your talent is.
Yes.
You know maarufu kwa aina gani. It's actually discipline.
Yes.
Hajakuwa na scandals za ajabu ajabu.
Yes.
Oh, sijui hapa, sijui wapi.
Director Trevor, kudos kwa hiyo.
Mm-hmm.
Yes.
Hiyo kumbrand ni kitu kikubwa sana.
Yeah.
So ndugu yangu, najua kwamba umbo lako linakuja na changamoto pia.
Yes.
Ni baraka, lakini baraka inayokuja na changamoto. Si ndio? Changamoto kubwa ambayo unakumbana nayo kwa sababu ya umbo lako ni?
Changamoto ya kwanza ilikuwa kiatu ikakuja ikapatikana. Changamoto ya pili ikakuwa nguo zikakuja zikapatikana. Sasa unajua sasa hii nguo si made in Kenya, ni made in Dubai.
Oh.
Zinaimportiwa sasa.
Siku hizi mavazi yako yote, hata nguo za ndani.
Made in Dubai.
Hallelujah.
Hata kanzu ni made in Dubai.
So nakuletea stock ya kuvaa mwaka mzima miezi ama?
So unajua unaendanga na nguo vile zinatolewa na mastyle style. Ikitolewa hii director Trevor anapiga inimpotiwa.
Ah, kiatu unavaa namba?
Kama kiatu, bado walituficha.
58.
We.
Du.
58.
So ni customized kila kitu unavaa.
Kiatu lazima iundwe.
Kama kanzu bili ilikuwa mzae huko. Mzee mzima hapo.
Evans.
Evans. Huyo ndo baba yetu wa Mombasa huyo.
So kabla ya Trevor hajaingia kwenye maisha yako, kabla Evans hajaingia kwenye maisha yako, ulikuwa una survive vipi? Kiatu ulikuwa unavaaje? Mavazi ulikuwa unahangaika, ulikuwa unafanya nini?
Sasa unajua kama hapo kwenda soko ni stress. Kwa juu nitaenda soko kama kuanzia saa 1. Utapata natoka saa 7 na sijapata nguo. Kwa juu ile saa unaenda kutafuta nguo kila mtu anakufuata, utaongea, utaacha nani, utaongea na nani. Sasa inabidi unatafuta mtu unamwambia niende soko, niletee nguo. Mimi by the way, nimeanza kuvaa longi juzi, nilikuwa napenda vinyasa.
Kwa sababu vinyasa ilikuwa kidogo nafuu unaweza pata.
Sasa longi nimeanza kuvaa juzi. Nilikuwa navaa vinyasa na vesti za basketball. Yes.
Unajua ukiwa mrefu kama nilivyosema unakuja na baraka zake na pia na changamoto. Kuna diet fulani ambayo labda unazingatia ili kuweza kumaintain physique yako kuwa strong na vitu kama hivyo.
Hakuna, mimi nasiaga kila kitu.
Eh? Unasiaga kila kitu?
Kila kitu.
Ngoja au useme ati kwamba nafaa kula hiki asubuhi, nafaa kufanya, hamna.
Asubuhi kama breakfast, ama breakfast. Breakfast nakunywa chai na chapo mbili na mayai mbili.
Wewe.
Oh, sio kama unapiga chapo 18?
He, 18 ni mingi wewe.
Oh, kwa hivyo ulaji wako ni basically kawaida.
Kawaida tu.
Ndio umewasha fulani.
Unajua ni vile vile unamuuliza ndio vile nafikiria. So zinaendana tu yani vile unamuuliza ndio vile mimi nafikiria. Challenges nini? Kwa sababu juzi niliona kitanda, unajua hata 6x6 najua kidogo zingia. Unajua Trevor hawezi kaa civil servant Lang'ata. Kwa sababu huyu ni yule akilala unasikia jirani rudisha miguu kwako. Unajua jirani anaitana akinyorosha miguu.
Don.
But asikia jirani civil servant hawezi. But said and done, mimi narudi hapo msade. Kila mtu ana kipaji kwa aina yoyote ile. Unaona? But at the end of every game, what Trevor have done with Goliath. Cause kama mtu unajua mtu mimi sioni hata nikiona Goliath content yake simuonangi, naonanga watu behind ya nyuma yake.
Yeah, it's true.
Unaona which people that's how people should see, because packaging vile tulikuwa nasema Trevor.
Yes.
Kwa vitu vyovyote sijui tutarudi hapo kidogo, naweza uliza Trevor kitu. Trevor, nikuulize kitu.
Yes.
Ulisema ulimuona.
Yes.
But wewe uliona Goliath, lakini uliona kwa jicho lako la tatu uliona biashara.
Kweli.
Kwa sababu kuna kitu amesema tunataka kufanya biashara na wewe. So alianza kutafuta wadhamini kabla hata hajakutana na Goliath. Kwa hivyo kitu aliona yeye, aliona biashara.
Yes.
Trevor, industry yetu hii ya muziki, kwa sababu sijaona hujashika msanii wote kwa industry ya music.
Yes. Yeah. Yeah.
Na kumekuwa sana na changamoto kubwa sana tunazipata hapa, kwa sababu hakuna station Kenya hii ambaye inapatia wasanii platform musician kama Mseto.
Yeah. Yes.
Every day hapa tuna wasanii wakubwa nini, na kuna kitu moja tu yenye tunaimbanga, packaging yao, branding, vile wamejibrand, mvuto unakuwa hauendi zaidi, na ikienda hivyo hawatengenezi hela.
Yeah. Yeah.
Sasa unaona wasanii wengine wanaingia depression, wasanii wengine wako yani mahali wanapotea kabisa, huwezi waona. Sijui nini ndugu yangu unaweza ambia music industry, wasanii ambao tuko nao tu, nini unaweza waambia ama nini umeiona ama nini umehisi ndani unaweza taka kuitoa nje?
Yeah. Muziki ina challenges nyingi sana. Tukianzia kwanza na inaitwa language ama inaitwa nini? Inakuwa ngumu kuvuka boda. Lakini ile siku ambayo nitapata msanii Kenya ambaye anaimba kitu ambao mimi sielewi, nitamanage. Lakini kwa sababu ule msanii ambaye nitampata anaimba kitu sielewi, nitamanage.
Hiyo unamaanishaje kusema hivyo?
Inamaanisha hiyo ni kitu unique, ni kitu pale nje inaweza uzika. Huku ndani kitu ambayo haiwezi pita boda, akae tu Kenya aendelee tu.
Mm-hmm.
Okay.
Lakini nikipata msanii ambaye anaimba kitu ambayo sielewi, ni rahisi sana kumanage kwa kumweka kule nje, ngoma zake ziwekwe kwenye movies.
Yeah.
Kama sasa Bradley tuna December tunafaa kuwa India act movie, anafaa kuwa kwenye movie December, August tunafaa kuwa US.
Ah. Eh. Really? Oh, really?
Yes.
Congratulations, bro.
Extremely congratulations.
Yes.
Mm.
So na ni kwa sababu ya November tunarudi Dubai pale kwa Zamzam.
Yeah, tukitoka ile wale watu ambao tupeleka Dubai last time Zamzam, tunarudi November.
Another project. Okay.
Then December nini India.
I said naomba umpangie siku maalum aje kwa ajili ya mahojiano.
Yeah.
Leo ilikuwa ni kusindikiza, alikuwa anamsindikiza Shanaria
Salamu kidogo.
Yeah.
akaja kusalimia, lakini naomba umpangie siku, kuna mengi ya kuzungumza na tutatafuta Jumamosi moja ambayo itakuwa vizuri kama ataweza kuja.
Yeah. Kweli mengi. Yeah.
Mafans waweze kuinteract naye, hata wapige simu wamhoji, wamuulize mawili matatu.
Something is coming out, authenticity.
Kabisa kabisa. Yeah. Hiyo authenticity.
Kama being African, being proud of what you are. That's what you can basically tell to jaribu kuzungumzia.
Yeah.
Maana kuna zile movies ambazo wanapata kuchukua ngoma za Afrika. They will take zile ngoma zinakaa ni kama unasikia sauti za chui kule nyuma, sijui nini. You know, that Africanization.
Yes.
So we need to be proud of who we are. Si kujifanya pale ukue Barbie,
True. Waiga.
Yeah.
doll ndio ukue USA. They will not pick you up.
Yeah, true.
But when you're original like this, God's creation, then
Amazing.
Yeah, kwenye mambo ya authenticity tukizungumzia wasanii sasa.
things open.
The other day nilikuwa naambia rafiki zangu kwamba msanii kama Nikita Kering, I wish sana angekuwa GT Kering, angekuwa anajiita ile jina kwa Kering, ile Kering hiyo tu.
Oh.
Nikita Kering asijiite hiyo.
Asili, asili. I say una mengi mazuri ya kuzungumza.
Yeah.
Who is your favorite artist, Goliath?
Mbosso na Chinoana Man.
Mbosso na?
Chinoana Man na BM.
Hao ndio wasanii ambao unawapenda.
Hao ndio ngoma zao nasikizanga.
Okay. Ushawahi kuwa na crush na demu mfupi?
Yes.
Nani? Mseme tu, usimtaje.
Ah, sijai kuwa naye.
Umesema ushawahi kuwa naye. Mbona umeruka?
Sijai kuwa naye.
Yupo.
Hayuko.
Anyway, thanks very much. Asante kwa kuja, tutapanga mahojiano rasmi uweze kuja kwenye mseto kuongea kwa undani.
Radio Citizen.